Haya moto yote kwa yote, kwanza namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ametuwezesha tumemaliza game yetu salama, nikiwa ndugu yenu kama balozi wa Grand Care. Sina pressure aina yoyote, sina kwekwele, kama kibuyu vile akina mbegu, moyo mweupe kama tishu, mambo mukide mambo bulbul, kaka zangu.
Kilichotokea kwa Mkapa sote tumekiona. Pengine labda Simba Ulaya unatuambia nini?
Leo Simba Sports nafikiri tukuja kwenye mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na ligi kuu. Mechi yetu ya tarehe 18, 21 na 25 kanda ya Ziwa. Kwa hiyo tukuja kwenye mazoezi, nafikiri tumeletewa timu ya kufanya mazoezi. Yaani ukiangalia timu tuliocheza nao leo, hii timu na ile timu yetu ile Simba Queen, ile Simba Queen ina uwezo kuliko hii tuliocheza nao leo kakaangu.
Wewe.
Ndio maana yake kakaangu.
Kwa nini dharau zote hizo?
Hamna timu mle, hamna timu, ndio maana hata wachezaji wangu walikuwa wanacheza kama kawaida tu, walikuwa wanacheza. Yaani tulikuwa tunacheza kawaida, tulikuwa tuko kwenye mazoezi kama tuko kwetu Bunju. Ndio maana nasikitika sana, hatutendewi haki, hatuheshimiwi sisi Simba Sports kwa kazi tuliokuwa nayo. Mashindano kama haya waangalie basi timu za kucheza na sisi Simba Sports. At basi wangekuwa wanatuweka hata kwenye mzunguko wa tatu au wa pili kidogo pale, kidogo pana timu za kupambania. Hii leo akutendea haki, hatukucheza ule mpira wetu ule kisasa leo. Leo hatukucheza mpira wetu. Yaani hii timu huruma, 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 huruma. Na washukuru Mungu kwa vile wachezaji wengi wengi pale wengi wangu kesho wanaenda kanisani, ndio hizo tumapiga goli 8 tu kakaangu.
Pengine hasira hizi zote kwa sababu ya taarifa ya kukaa pembeni CEO Barbara.
Barbara Gonzalez Madigiri, nafikiri mnamuelewa, CEO mwenye mweredi, mwenye kujielewa, ambaye shuleni alikuwa endi na manati, alikuwa anaenda shuleni na laptop. Leo nimeona ameandika barua kutaka kujiuzulu, lakini ningekuwa kama mimi nisingekubali kwa sababu nimepata fununu CAF pamoja na kumchukua FIFA nao wanamhitaji. Kwa hiyo tutapata pengo kubwa sana Barbara Gonzalez Madigiri kutoka Simba Sports kakaangu.
Kwenda kwake kama unavyosema hivyo CAF si ndo atakuwa anaipa thamani kubwa Simba Sports.
Ndio maana yake ni mwanadada ambaye anaelewa Simba tunataka kitu gani. Tuko naye kipindi kichache tu tayari uwanja wetu ule wa Bunju, zile kazi zetu si 30 na ngapi zile kashapiga tayari fence. Nilikuwepo juzi nimeona mazingira yake na kuondoka kwake, na target yake kubwa sana ilikuwa kwamba tuwekee swimming pool yetu pale, tuwekee gym yetu, tuwekee viwanja. Yaani alikuwa anataka kutuwekea kila kitu, na alikuwa nilipata bahati nimekuongea naye, target yake kubwa sana nitaka aondoke Simba, tuwe na kituo chetu cha afya, tuwe na ndege yetu. Sasa anaondoka kwenye mazingira kwa kweli kanilegeza hata mimi kakaangu. Kesho nitaenda kanisani katika kumuomba Mwenyezi Mungu atubakishie babla wetu. Yaani sito, yani basi nitafanyaje? Kesho si unajua Dominika ya tatu ya Majilio. Kwa hiyo nitaenda kumuomba kwa Mungu wetu atubakishie babla wetu. Tungekuwa naye tungezidi kufika mbali, tungezidi kufika mbali. Unajua hujui babla kama babla. Sijalizika hata kombe lenyewe la dunia huko wengi tu wamesikitika kakangu. Barbara baada ya kuandika anataka kujiuzulu. Wao wa Morocco wamepata matokeo huko, kusikia Barbara amejiuzulu wengi hawajalizika, manake wa Morocco wengi wana urafiki sana na Barbara. So unajua Barbara Gonzalez, unajua jina la Gonzalez. Kama ulimi wako kama jina lako liko tofauti unaweza ulimi kidogo kwa ung'ata.
Kispania fulani ukaugata.
Barbara Gonzalez Madigri. Kakaangu.
Na unauzungumziaje kiwango ambacho kimeonyeshwa na Phiri pamoja na Chama leo? Maana ilikuwa burudani tu.
Ndo maana yake nafikiri watu wengi niliwaambia, hata kuna rafiki zangu fulani niliwaambia, yule Chama weka mbali na watoto, weka mbali na familia yako. Cost Chama nafikiri unaeleweka. Sikupata tabu kubwa sana kuambia ndugu zangu wengine ambao leo wamepata pata viela. Ukienda ATM yoyote ile ambaye sitaki kutaja jina, ukisema Chama mara 5 zinatoka 10 10 5, si unajua. Ukija kuongelea Moses Phiri unaona kabisa jinsi magoli yake yanayofunga, anapiga mzee wa saluti tu, yeye anafunga anapiga saluti. Atikisi maziwa. Tuna enjoy wana Simba, tuna fly. Waji na yule Moses, waji na anafurahishaga mno. Ana baya, moyo mweupe kama tishu waji naye.
Asante sana Simba Ulaya.
Pamoja pamoja, nachoambia wana Simba tuendeleze kumjua Mungu wetu. Mungu ndio kila kitu, Mungu ndo anajua, Mungu ndo anajua kesho yetu. Wana Simba, dua ndio kila kitu, tusiwe na wasiwasi na yote. Viongozi wetu wanaelewa Simba tunahitaji kitu gani. Nachoambia watu wana Simba tuendelee kushikamana. Simba nguvu moja, kichwa cha nyoka kibebi mzigo.
Na kwa kumalizia, pasi ngapi leo zimepigwa hapa?
Pasi hazikuwa nyingi sana kakangu. Leo pasi zilikuwa milioni 30 tu. Pasi milioni 30 sio nyingi kivile leo.
Zikiongozwa na nani?
Across Chama Mwamba Lusaka, ukija ukiangalia mjomba Okrah, shughuli aliyofanya tumeona huyu Asumani Sako Papeli Public of Senegal, unaona Propela mashine jinsi anavyocheza. Yani tulienjoy wana Simba, tumefurahi. Kwa mfano kama burudani ya leo ya mazoezi ya leo, mimi leo nyumbani leo sijisikii njaa, na hata shemeji yenu mwambeni asangaike na chakula kuhusu mimi leo. Burudani yenyewe tayari nimeshiba tosha kakaangu.
Asante sana.
Nachoambia wana Simba wenzangu, wale waumini wenzangu, kesho kwenye ibada kama kawaida.
Asante sana.
Pamoja pamoja, mshamba elewi.
Okay, asante.